Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Halo, kumbe na nyie kwa upande mwingine mmeshukuru.
Nimemwona Shabalala yuko gym.
Ah, Zimbwe Junior.
Na eneo hilo umelizungumza kwa hisia kali sana. Mimi nilipata fursa ya kurejea mechi za Horoya wakiwa ugenini. Ukitazama mechi na Raja, George Ambangile, kuna jicho ambalo umeliona. Licha ya kwamba wamefungwa, lakini walicheza kwa jihadi sana. Walikuwa wanafika, walijitoa, walikuwa wanaziba kwenye njia.
Yaani kiufupi Mkai, hakuna mechi rahisi. Mara nyingi huwa naona hata kwenye mitandao watu tofauti tofauti wakiwa wanaandika, timu ile bwana imekuwa hivi tu, haitakiwi hata siku moja wa Tanzania tuendelee tena kukariri mpira. Marehemu Johan Cruyff aliwahi kusema football evolve, mpira unabadilika. Yaani unabadilika kila siku. Yaani wewe ambao umeuona mpira leo, ukija mwezi ujao usitarajie utakuwa vile vile. Alafu wanaocheza uwanjani sio kwamba Robertinho anakaa pale ameshika ile padi ile anawachezesha. Wale ni binadamu ambao wanakabiliana na binadamu wengine. Na kuna kocha wao pia. Kama Robertinho ameisoma Horoya, manake na kocha Horoya pia ameisoma Simba pia vile vile. Kwa pia kocha Horoya anajua kabisa kuna nani na nani na nani ndani ya Simba. Simba pia wanacheza vipi. Kwa kama walivyocheza nao mechi ya kwanza, wastarajie pia na mechi ya pili wanarudi vile vile. Na Horoya pia walivyocheza na Simba mechi ya kwanza, hawezi kutarajia Simba watarudi vile vile. Kwa hii ni mechi mpya kabisa, licha ya kwamba ni mashindano hayo hayo, ni kundi hilo hilo na edition hiyo hiyo ya mashindano. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mtu akiingia akisema, unajua wale mechi ile ya kwanza ile tuliwakosa kosa sana, wepesi tu wale. Hakuna kitu kama hiko. Yaani football inabadilika na kuna vitu vingine huwezi kucontrol. Mchezaji anaweza kapiga back pass fupi, mtu kaipitia kafunga, imepigwa shoot, golikipa bahati mbaya kaukamata vibaya, mpira umeingia. Kuna vitu huwezi kucontrol kabisa katika football. Ndio maana makocha watakufundisha, watakupa mbinu zote. Mwishoni tu ni wachezaji waweza kuuliza, sasa kocha baada ya hapo, kocha ataishia to pray.
Sawa.
Meisha.
Sali tu, usifanye kosa la kizembe, usifanye nini basi.
Sawa sawa. Katika siku za hivi karibuni huwa Simba inapocheza kunakuwa na maoni tofauti tofauti, kila mmoja anaongea lake.
Taswira.
Simba haichezi vizuri, Simba mbovu. Mimi mwenyewe pia wakati mwingine pia naibuka na hizo hoja.
Wewe unaibuka na hoja gani labda?
Wewe huwa unaweka taswira ndio utuambie taswira gani?
Swali Taswira gani?
Kwa mfano kama mechi na Vipers, licha ya kwamba walipata ushindi lakini boli haikunivutia.
Ah, okay.
Boli haikutembea.
Yani haikunivutia na niliweka hoja zangu pia, taswira zangu.
Sawa. Taswira.
Lakini hii nimeipeleka kwa Ahmed Ally kwa sababu hili ni jambo ambalo hata wanasimba baadhi pia wakati mwingine wanakuwa na maoni yao kwamba timu yetu bwana, yani ile pira biriani alipo hivi sasa, yani ile boli lenyewe la Simba kama limepotea.
Yeah.
Hizi hoja najua unaziona na unazisikia.
Ni kweli. George hapa amezungumza kitu kizuri sana. Football evolve, mpira unabadilika.
Ndio.
Na unabadilika kwa kitu gani? Kwa kuangalia kitu gani mnahitaji katika mechi husika. Nini cha maana? Mcheze mpira wa kuvutia, pigane pasi nyingi alafu msipate matokeo, ama mcheze direct football, imepatikana pasi mbili tatu, pap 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 pap, mmefika golini, mmepiga on target au mmefunga goli. Kipi cha maana? Mpaka hivi sasa bado Brazil anaongoza kwenye mpira mzuri duniani, au sio bana?
Ndio.
Lakini World Cup mara mwisho akachukua lini? Kila mmoja akasahau, eh? Kwa hiyo 2000 na
12. Miaka karibia 20 ishapita, 20 na kitu.
can you imagine? Na anacheza mpira mzuri. Rekodi ya FIFA ikitoka pale unakuta Brazil, mara nyingine Belgium, lakini ukija kumwangalia kwenye mataji maisha yamefanyaje? Mataji yamekauka. Simba tunacheza na Vipers nyumbani, ni mechi tunahitaji alama 3, tufikishe alama 6, tuweke matumaini yetu hai. Hauna muda wa kuremba tena hapo. Visigino vya Chama ama yale madoido anafanyaga nani yale nani Inonga vinakuwa havina faida kwa wakati huo. Ninachokihitaji ni direct, ni objective football.
Unachukua mpira kwa Manula, anaanza kwa Shaba, Shaba anamtafuta alokaa pembeni yake kama ni Sako, unamtafuta goli. Kwa hiyo unaweza usivutiwe wewe, lakini Simba imetimiza malengo yake, ambapo mwisho wa msimu tukikaa hapa tutaangalia Simba imeachieve kitu gani kwenye group stage, wala hatuanza kuhesabu pasi wala vitu gani, amevuka kwenye hatua moja kuna nyingine kwa namna gani. Kwa hiyo wanasimba lazima waelewe ya kwamba mpira si muda wote mtakuwa entertained. Ukicheza na Ihefu unaweza ukacheza entertained football kwa sababu no big pressure. Ihefu yuko nyuma, wewe uko na mpira huku. Lakini nacheza na Vipers ambaye yeye anakuja na wewe unakuja, lazima ucheze kwa akili, lazima ucheze kwa tahadhari. Na ndio maana kuna wakati unafika Mwalimu Robertinho akichungulia na sasa inatosha, wacha niingize mlinzi. Mechi ya kule unakumbuka ya kule Uganda. Ameona hawa watu wanakuja sana. Katoa mtu, katia Rastonyone pale, boli ika balance, mpira ukaisha dakika moja.
Maisha yakaenda.
Kwa hiyo lazima uangalie kitu gani unahitaji cha umuhimu katika mchezo huo wa siku husika. Na wengi wamekuwa wakitolea mfano, bana Mamelodi wanacheza mpira mzuri. Mimi niwaambie tu kwamba mpira unaocheza Mamelodi hii safari hii ndio mpira uliocheza msimu uliopita na ndio mpira uliocheza msimu wa nyuma wake, ndio mpira wao ambao na ndio maana wanajiita the Brazilians, kwa maana kwamba ni watu wa pasi nyingi. Kwa hiyo isionekane ajabu sana mpira wanaocheza. Na mpira wao huu mzuri wanaocheza, mwaka jana wametolewa robo finali nyumbani kwao pale pale Johannesburg. Mechi walichezea Johannesburg, sio Pretoria. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Nini unafanya chenye manufaa kwa wakati husika. Kwa hiyo
Kwa hiyo kuna wakati ni bora kwenda
Ngoja nimuongezee nyama hapo.
kubaa
Nimuongezee hapo. Ngoja nimuongezee hapo wenye.
bora lengo
ili lengo litimie.
Kwa ngoja nimuongezee nyama.
litimie kaka. Yani bora kushiba, umekula nini sio issue.
Nimuongezee hapo nyama Ahmed. Maoni juu ya mashabiki ni muhimu eh. Na kuna muda mwingine ni ngumu sana kusema mashabiki nini. Mshabiki labda inawezekana sio wote, baadhi sio wote. Kuna mwingine yeye ana njia moja tu ya kuangalia football. Yaani yeye ana positive na negative kamaliza. Yaani ndio hivyo. Lakini ni kwa sababu pia labda waandishi watu waulizi maswali sahihi makocha. Makocha labda hawa breakdown mchezo vizuri kutupa sisi nyama, pengine sio kosa lao, pengine si hatuwaulizi maswali sahihi, lakini hata ambao tunakuwa tumepewa jukumu la kuuelezea mchezo, pengine hata na sisi pia tunauelezea in general, hatu breakdown vizuri, kwa sababu mtu akikwambia mchezo unaovutia, define kuvutia, kwa sababu kila mtu ana ladha. Yaani kuna mtu anapenda Lamborghini, mwingine anapenda Ferrari, lakini hiyo yote ni magari mazuri.
Yeah.
Na define kuvutia, wewe kuvutia unaonaje? Kuna mtu kuvutia anapenda ni a quick football, pass 3 4 tumefika, kwake navutia. Kuna mtu mwingine anapenda tuanze taratibu, yani 3 4 5 6 7, kuvutia. Kila mtu ana define. And then baada ya hapo angalia mahitaji ya mechi unaenda kucheza naye. Sio rahisi kila mechi una dominate, kwa sababu unaenda kucheza 11 dhidi ya 11. Yule mpinzani wako amekupa nini? Amekuuliza maswali gani? Maswali aliyokuuliza ni mepesi ya wewe kuyadhibiti na kucheza aina yako ya football, kuweka mamlaka uwanjani, ama amekuuliza maswali ambayo yanahatarisha wewe kuweka mamlaka uwanjani. Ni lazima uje na plani nyingine ya kukuwezesha kushinda a football game, kwa sababu Sababu wewe mwanahabari najua utakuwa unanichenga huku na huku, kwa hiyo lazima nijiandae kidogo.
Sawa sawa, maoni yako ni muhimu sana na tunakuona wewe ambao unaendelea kutumia ujumbe wako kupitia YouTube channel yetu Wasafi Media. Naona kijiji kinaendelea kuongezeka. Godfrey Lukuwe anasema Mwanaidi muulize Ahmed, mbona siku anafungwa na Raja hakuongea? Alishakuja lakini akaongea hapa jamani.
Labda hakunisikia.
Ulikuja nadhani ukaongea, nakumbuka.
Na baada ya mechi nilihojiwa pale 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 uwanjani nikazungumza.
Ukaongea.
Ukifungwa na Raja alafu uone aibu kuongea utakuwa ni. Ukifungwa na katimu fulani labda kadogodogo unaweza kuona ai noma. Lakini Raja una shaka.
Sawa sawa, baada ya mapumziko mafupi tunarejea, bado tuko na Ahmed Ally na wengine hapa ndani ambao wameambatana naye. Tunazungumzia hamasa yao kuelekea katika mchezo siku ya Jumamosi dhidi ya Horoya.
Wasafi, Wasafi FM.
Mtoko Pasaka 2023. Tickets zinapatikana Wasafi Media, Mbezi Beach, National Boutique, Mwenge, My Wedding Solution, Sinza, Mac Choice, Sinza, Vunja Bei Store, Sinza, Dama Supermarket, Kibada, Alexia Hospital, Kigamboni, Light Digital, Mikocheni, Dreamers Central Church, Manzese, Lampard Electronic, Kariakoo, Kingdom Embassy, Ubungo Riverside. Usikose Mtoko wa Pasaka tarehe 9 ya mwezi wa 4, tarehe 9 ya mwezi wa 4 2023 pale Mlimani City, pale Mlimani City.
Imeletwa kwenu na Wasafi Media.
Habari njema kwa mikoa, wilaya na miji mbalimbali. Azam TV inaendelea kusambaza burudani ya kisimbuzi cha antena. Mzigo ushafika na umesambaa sehemu zifuatazo: Singida mjini, Geita mjini, wilaya ya Bariadi mjini, mkoa wa Simiyu, Babati mjini na mkoa wa Manyara. Tembelea maduka ya mawakala walio karibu nawe ili ununue kisimbuzi cha antena kwa shilingi 79,000 na 59,000, kisimbuzi bila antena, huku ukifurahia burudani yenye ubora wa HD ambayo haiathiriwi na mvua au upepo. Tembelea maduka ya mawakala wetu kwenye maeneo yafuatayo: Wawa Shop na Rich Matelephone wanapatikana stendi ya zamani Babati, Wanyika Tech, Simiyu, mtaa wa Malambo, Bariadi, Kweka General Supply, Singida mjini, Lumumba, Simon Tadei Malia, Singida mjini na Jeremia Charanja Fereshi, Katoro, Geita.
Yes. Bado tunaendelea jamani. Baada ya kupata mapumziko mafupi, Mwalimu Ambangile alikuwa anajipanga kuuliza swali lake na alikuwa anataka kwanza break imalizike ili akija kuliuliza swali lake majibu ya Cuba asitokee, bali majibu yale yaliyonyooka. Sasa karibu, kipazo kiko on.
Ahmed, huwa unapata nafasi ya kuongea na wachezaji, si ndio? Na siku mbili hizi, yani leo na jana, wachezaji umeonana nao, right?
Tangu tumetoka Morogoro sijaonana nao.
Jana ana akili nyingi.
Amejipanga.